Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yote umesema imeisha.
Sieleweki nini? I need my money.
Siwe pia
No,
Wewe hujui
umesema imeisha.
hakuna kitu imeisha.
venye mtu anaumia huko majuu.
Pesa gani?
Mimi
Wewe
Pesa gani?
nataka
Kwani sustenance ya hii nyumba ni...
unajua venye mtu anaumia?
okay.
Sikatai. Sitaki kujua kama ulikuwa unajisustain, but pesa yangu nataka.
Hebu kaa pale basi. Umekataa kutoka kwa nyumba, kaa pale.
Madamu, hebu kuja tuongee hii maneno. We have to solve this. Failure to that,
Hebu chukua huyo mtoto unyonyeshe juu hata nimeshamwamsha.
mi nataka umkuje hii side kwa sababu nataka tusuluhishe hii maneno. Madamu, usijaribu kufanya any silly mistake here. Juu wanaweza taka uoge huyu mtoto aende wakuletee mashida. Unanielewa? Mimi nataka ile kitu nataka hapa ni watu wajiongee na mtu asiogope kusema anything.
Na waseme ukweli.
Unaona? Na nyonyesha mtoto, acha kulialia hapa. Unaona ile kitu iko hapa, director? Nataka you focus, mtu ajiongee na mtu asummarize, aseme ile kitu anajua, kwa sababu by the end of the day lazima tupate justice. Na kama kuna mtu ana feel like hataki kuongea, mimi hii kesi ikitoka mikononi mwangu nitaipeleka police station direct. Mwenye ataumia umie, ama pia ifike pahali niseme just do what you want, it is best for you to get the justice. Hapa ni mtu ajisikize na mtu asikize, ndio tuweze kupata solution. Tuko sawa? Hata wewe sitaki uongee kama sijakwambia uongee. Hata wewe sitaki uongee kama sijakwambia uongee. Sawa? Sawa.
Sawa.
Nilikuwa nasema ama nasema lazima unisikize ndio tuweze kutafuta solution. Umenielewa? Hatuwezi fight na sitaki tupigane tena. Hiyo drama ni ya watoto wa primary wakipigania mpira na lunch pale wakienda kuchukua chakula. Unanielewa? Hapa tuko hapa in the real life situation. Hii ni kitu ambayo imeaffect kila mtu hapa, na tusipoweza kukaa chini tutafute solution, tutauana, na tukiuana, mnajua the consequences. Ni ukweli, Mr. Joseph?
It's true.
Si kuna consequences?
Kunazo.
Ukijaribu ugonge huyu msichana wenyewe anguke hapa, unadhani sasa utakaa hivi venye unakaa hapa ukiwa na freedom hivi?
Kotini. Nitaenda jela.
Si utakuwa na stress? Ndio maana nimesema sasa hii ni wakati wa mtu ajiongee. We madam, remember you have a baby. Naona unanyonyesha. Huyu mtoto mwenye unanyonyesha hapo, akijaribu hapa mkipigana alaliwe akufe, si umetuletea shida? Eh?
Ndio.
Ni ukweli?
Kweli.
Hata si lazima akufe, unaweza enda umulalie we akufe. Utasema nini? Si utaanza kulia tena ukisema 9 months imeenda into vain. Unaona? So ile kitu mimi nataka nipee kila mtu nafasi ya kuongea. Hakuna mtu sipei nafasi, na kila mtu nitampea nafasi ya sekunde dakika 3, ndio mjue mimi sichukii mtu. Msiseme huu nilikuwa saidia msichana. Na mimi nikimaliza zangu 3 nitanyamaza, nisikize kila mtu. Kila mtu akimaliza kuongea dakika zake 3, tunapea huyo mwingine. Ni sawa?
Sawa.
Nakubaliana.
Mtu ajiongee. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Sawa.
Okay. Kwa majina naitwa Senior David, na mimi ni mtu ambaye nafanyaga kazi inaitwa kusaidia watu ambao maybe wanataka kusaidika. Unaweza ukanipata kwa street nikisaidia the needy people, wale watoto ambao hawana chakula. Unaweza ukanipata nikisaidia hata walemavu kulingana na ile kitu Mungu anaweza kuwa amenipea ama nguvu yenye Mungu anaweza kuwa amenipea ya kusaidia watu.
Na pia apart from kusaidia the needy people, huanga nasaidia watu online. Mtu ameniona ni fan wangu, kuna kitu yake moja imepotea na angetaka nimsaidie kuipata. Huanga pia nasaidia wasichana ama wanaume ama wamama ama wababa wale wako na watoto wanataka wasome na hawana uwezo. Huanga pia nasaidia mtu yeyote yule anayeweza kuja kunitafuta akiniambia, Senior Dave, nataka kwenda kusurprise bibi yangu ama bwana yangu. Na mimi ndio kazi yangu. Na hayo yote Mr. Joseph huanga naifanya kwa kamera. Naomba msamaha kuingia kwa nyumba yako na kamera na hujui. Ni kwa sababu wakati mimi nilikuwa kwa kazi yako, huyu madamu alinipigia simu kaniambia, Senior, mimi nataka tuende tu surprise bwanangu. Nikamwambia unaweza ukampigia simu? Akasema hapana, kwa sababu nikimpigia simu haitakuwa surprise. Haitakuwa surprise. Hivyo ndo aliniambia. Na mimi nikasema ni sawa, tutaenda. Kama unaenda pale kumsurprise bwanako afurahie, mimi ni nani nikatae? Na mimi nikamleta. Wakati tumefika pale, mimi nimepata visaga zenye nataka kublame huyo madamu mwenye alikuwa ameniita, mpaka anieleze kwani alinidanganya ni bwanake na si bwanake. Hivyo tu, mimi sina ubaya, naomba tu by the end of the day tutafute solution. Wakati nimekuja hapa Mr. Joseph, nimepata mwanamke wako ambaye umeita bibi yako mbele ya machoni mwangu, na ukasema ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye unampenda na unamtambua. Ni ukweli?
Kweli.
Na ukasema ya kwamba haumjui huyu. Ni ukweli?
Kweli.
Ukasema alikuwa wako, sasa si wako. Ningetaka uweze kutufafanulia zaidi kulingana na hayo.
Kama vile umejitambulisha, umesema wewe ndio Senior Dave.
Mimi ni Senior David.
Na mimi naitwa Joseph Mungai, kama alikuwa amekwambia.
Joseph Mungai.
Yes, that's my name.
Hata jina yangu ni Muigai. I think zinapelekana.
Na huyu alikuwa msichana wangu. Na tukiongea ukweli, honestly speaking, mi nilikuwa ninampenda sana. So there came a time early last year akaniambia kuhusu kuenda Qatar, ati the sister, ati ako na sister mwenye angemtafutia job huko. Na because that time enyewe nilikuwa napitia shida mingi, nikaona kwa sababu anaweza enda apate kazi huko atusaidie, lakini nikashindwa kwa nini anataka kuenda aniache. Na alikuwa ananiexplainia, ananiambia ati yeye ataenda huko majuu, ati atakuwa ananitumia pesa, of which hata pesa zenyewe mimi sijawahi ziona. Na nikatry kumsoothe na nikambembeleza sana, and it came a time even she proved to me that I'm nothing, to a point that anaweza kuja abebe vitu zake, akujiwe hata na watu hapa na mabodyguard wakampeleka mpaka airport. I even nilijaribu kumsimamisha and hao bodyguard walinipiga sana na wakaenda naye mpaka airport. Na kutoka aende mimi sikuwahi jua stori zake tena. Na ni kweli tulikuwa na mtoto mmoja, Chantel. Na Chantel huyu ndio alikuwa mwalimu wake. So Chantel, after huyu ameenda, ndugu ya mdem venye alikam, alikuja na akanivuruga tena sana. You can imagine sasa ulivurugwa na bodyguards, then sasa sahii umevurugwa na brother ya huyu, unaweza hold huyo mtoto tena kwako tena? As a man huwezi mhold, utaona kama nitaumia juu ya huyu, hebu wacha aende. So then me I had to let the child go na akaenda. Na from then sasa mi nikaona, and I started having an affair sasa na huyu sasa ambaye sasa ndio mama ya mtoto huyu. Na that is all I had to say.
Okay, nikitaka kukuuliza swali my brother, ningeomba tu nikuulize, nimesikia umetaja mambo mawili ya kwamba ulikuwa unampenda huyu mwanamke na pia nikasikia umesema ya kwamba kuna huyu mtoto ambaye ni kama ilikuwa violence after ameenda.
That is all.
Ikakuwa familia ni kama familia yao ilikuwa inamhitaji. Ni ukweli?
Vile kulienda, na nataka nikwambie hivi. Umesema unaitwa Senior Dave.
Yes.
Kama vile nimekuambia, sibadilishi kitu. Somebody came and alikuja in the name of being her brother.
Haukuwa unajua brother in law wako?
Sikuwa ninawajua wote. Mi nilikuwa najua tu mmoja. So huyu mwingine venye alikuja, and because she told me ako na brothers wengi, I didn't singe clarify that ni ukweli ni brother yake. So this guy came in the name of being her brother and singekubali tu mara ya kwanza ati aende na mtoto. So the moment niliona amenipiga, ameendea hadi mapliers, mimi kuona nitaumia na ingeleta drama hata to my wife, nikaona I just let her go. Na hivyo ndivyo niliachana na huyo mtoto. Na sasa huyo mtoto alienda na hata siku I didn't siku try kumfikia.
Huyu mtoto tangu aende ako na muda gani?
It's been 6 months, I guess, and maybe 2 1 week probably, if my memory serves me right.
6 months? 2 months
6 months, 2 weeks, 2 weeks.
Or 2 weeks.
Yes.
Na huyu mtoto my brother, ningetaka pia niweze kukuuliza, wakati alikujiwa uliweza kumfahamisha mwanamke wako ya kwamba kuna mtoto ambaye amekujiwa?
Yes, I did. I did. And she was just okay with the idea. Alisema ni sawa tu. So what could I do? Hmm? After nimepigwa and then I asked her, "Hey, uko na brother na anasema anaitwa hivi na hivi na hivi." Then akaniambia ni sawa, huyo wacha aende na yeye. Then what could I do?
Hiyo maneno bwana yako anasema ni ya ukweli?
Ni uongo.
Why? Why? Why say so?
Acha atueleze.
Have never talked.
Ongea vizuri.
Sijawahi ongea na wewe kuhusu mtoto ati anachukuliwa. Like mi huwa tunaongea na yeye, tunaongea tu like hata sijaijua anything behind it. Huwa tunaongea hadi anapea mtoto. So like mi nataka aniambie huyu mtoto ni mgani mwenye huwa anapea aniongeleshe. Maanake huwa tunaongea, naongea mpaka na mtoto vizuri kabisa, na wasalamia, then inaisha hivyo. Hajawahi niambia anything eti oh, bradhangu amekujia mtoto, sijaiambiwa. Na mi nimekuwa huko for 2 years and we have been talking. Nafanya kila kitu kabisa, ananiambia mom, like tumefikia hapa, mi natuma pesa. Even it's one week ago nimetuma 100K. Mwanaume ananiambia tu like everything is going good, ananipigia picha, ananitumia kila kitu, life it's okay. Mi natuma pesa.
Ni ukweli?
Ha, anasema alikuwa anatuma pesa. Si uko na ile SMS ya hiyo transaction?
Yep, I have it.
Hebu Senior Dave confirm that if that is true. Si simu ndio hiyo?
Nipe simu, nipe pia yako.
Here is my phone.
Yes, my phone.
Kabla tufike kwa pesa, nilikuwa nataka tumalize mambo ya mtoto. Nipe simu. Nipe yako. Nilikuwa nataka tumalize vitu tunaitanga kusuluhisha kitu moja tukienda kwa lingine. So wewe hakuna pahali mliongea na bwanako kuhusu mtoto wako kuchukuliwa?
Hakuna.
Mumekuwa mkiongea na yeye na anakuambia kwamba mtoto wako ako salama.
Yeah.
Ni ukweli?
Don't you remember? Surely. Don't you remember? Don't you remember nikikwambia mtoto amechukuliwa na brother yako? Yaani haukumbuki kitu. Yaani Qatar imekufanya umekuwa fala to a point haukumbuki tu kitu yani.
Jesse, mbona unanifanya hivyo?
Mara ya mwisho kuongea na yeye kuhusu mtoto ilikuwa lini?
One week ago.
Na akakwambia uliongea na mtoto?
Kwanza hiyo siku alinidanganya, akaniambia mtoto ameenda kwa teacher kwa nyumba sasa, ameenda kwa nyumba kwa teacher amsaidie kufanya 1 2 3, amfunze like.
Okay, mister.
As I had earlier said, 6 months, 2 weeks ago, or even or else one.
Mara ya mwisho kuongea na wewe ilikuwa lini?
A couple of weeks ago tulikuwa tumeongea. I remember tulikuwa tumeongea na alikuwa amenijulisha kuhusu that anakuja, and I didn't know. So I even didn't expect. Then all of a sudden mnakuja kwangu, you are just causing commotion. Mmepata bibi yangu, mmevuruga bibi yangu, mmepata mtoto amelala, mmefanya kukakuwa fracas huku kwa nyumba yangu. Why now? We hujui ukweli, si useme tu kitu yenye ni ukweli. Why are you lying? Kwa nini unadanganya?
I'm not lying, I'm saying the truth. Ni wewe ndio unadanganya.
Oh, sawa, sina shida kwa sababu najua by the end of the day ukweli itajulikana. Nataka unitolee conversation ama message zako na mwanaume wako. So unasema hamuongeangi wewe
We don't.
na hakuna pesa umetumiwa.
Hakuna pesa amewahi nitumia. Pesa gani?
Really?
Si simu ndio hiyo.
Nitasema
Siyaonyeshe. Pesa anasema alitumia nani kwa namba gani? Hata asome hiyo namba yenye alikuwa anatuma pesa nione kama ni namba yangu.
nitolee WhatsApp kwa sababu najua ukweli itajulikana tu.
Here it is.
Ni hiyo umesave, ni hiyo umesave venye naona umemsave hapa. Bazenga. Namba yako si ni hiyo nimepiga 0742.
Ndio, ni kweli.
Si ndio hii? Ni ukweli?
Yes, it is. Kweli. Kweli.
Ama si namba yake?
Ni yake.
Babe, usipige usiku nitakuwa nimelala. Call me in the morning. Ukamwambia, akakwambia sawa tu. Lakini babe, siku hizi najiuliza mbona unataka tuongee tu mchana, usiku hutaki.
Nimetokea job nimechoka. Nimetokea job nimechoka. And then utakuwa aje unataka tuongee mchana?
Babe, ile pesa ulikuwa unaniambia utaniwekea, si uniwekee leo ndio niendee saa hii.
Those are not, that is not true.
Kakwambia leo nitakuwekea 100K.
That is not, hiyo sio ukweli.
Leo nitakuwekea 100K ndio umalizie. Ulikuwa umesema zimebaki simiti ngapi, simiti ngapi? Huyu akaendelea chini akakwambia zilikuwa zimebaki 16 na mabati 24. 100K babe haitatosha. Ndio naona amekwambia. Ukamwambia babe, si unaweza kwanza bajetia hiyo, alafu nikipata nitakurushia mwezi ikiisha.
Hii nyumba hata haina mabati, iko na tank juu, haina mabati, haijaekelewa mabati. So I'm even wondering, are you forging hata messages?
Ni nyumba gani hii naona mlikuwa mnajenga?
Si nyumba yetu. Nyumba yetu sasa.
Kuna nyumba, okay, ndio hii ametuma picha. Hii ni wewe, si unaona ametuma picha?
Yeah.
Kuendelea hapa si chini naona amekwambia baby nakumisi sana, naweza ku video call? Kakwambia hapana, saa hii nimechoka, nataka kulala. Kakuuliza babe, mbona hapo mbeleni ulikuwa unakubali tu video call but saa hii unakataa? Guess what, nitakuja mwezi wa 9. Baby unanimiss? Kwani umekuwa ukiongea na mtu hataki kuongea?
Imagine.
Baby unanimiss? Akakwambia nakumisi sana. Si unaona hapa miss you. Katuma sticker. Aha. Kuendelea hapa chini naona kuna conversation iko hapa ati baby niko na shida ya 50K unaweza nitumia? Na babe 50K aje na unajua nilikuwekea 700,000 ujenge nyumba yetu. Ulipata by the way, ulianza kujenga? Hebu nitumie picha nione. Kwambia nitakutumia Monday nikienda site.
Wait, I've been working. I've been working, I've been catering for all those things. Na hata hiyo pesa mnasema sijui ya simiti. Hii nyumba kutoka nijenge hakuna repair yoyote nishaifanya. Hii nyumba hata hiyo mabati mnasema sijui 24. Huku hii nyumba haina mabati, ni tanki iko nayo.
Babe, si upatie mtoi nimsalimie? Kamwambia mtoi sahi siwezi kupatia umsalimie juu ashalala. Asubuhi ikafika, kwani babe mtoi hajaamuka? Mtoi hajaamuka babe, na stori za kushida Ukifanya mstoi mkiongea naye analia mbele ya macho yangu nasikia vibaya. Saa hii hufai kuongea na mtoto juu unajua uko mbali na akisikia sauti yako ana shida akinisumbua. Akasema ah, sawa babe, sitaongea naye basi. Hivyo ndio uliambiwa?
Yeah.
Mister,
So kumbe alikuwa amepeana mtoto, so ni kunifool tu like oh.
nitumie hizo, fungua hizo nini?
Yeah.
Mini statement za pesa umemtumia.
Sawa.
So Mr. mpaka wewe unamwambia mtoi analia sana wakiongea naye.
I can confirm from my phone.
You can see. You can see.
I can confirm.
I know you have deleted. I can't even sanitize your phone.
Yeah, this is the evidence kwa simu yangu.
Hata nione.
Si hata mimi niko na simu.
Evidence ndio hii.
I also have a phone.
Wewe utadelete kwa sababu ya mwanamke wako.
Anaitwa Joseph Mungai. Joseph Mungai Kihio.
Yeah.
Babake ni Kihio.
Yes, Kehi is my father.
Si hii ni pesa umetumiwa my brother. Hiyo ni 250,000.
Pesa gani?
Angalia.
Hii hata sihitaji kuona. Mbona mnasema alinitumia pesa?
Really?
Kwani nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi pesa. Si nilikuwa napata pesa yangu. Why mnasema sasa ati alikuwa ananitumia pesa? Pesa gani? Ya kufanya nini?
So
Isipokuwa hii kitanda moja alininunulia. The rest, anything else in this kwa hii nyumba ni mimi. That is me. I can as well unlock this phone for you. Ndio hiyo. Tafuta hizo M-Pesa messages.
Unajua umedelete bro. We are not foolish.
Search.
These are an evidence.
Yeah, right.
Hebu zima hiyo simu.
Hii ndio evidence.
Mbona mumtrust na mimi msiniamini? Kwa nini mnamwamini yeye mimi msiniamini?
Because you are not foolish. You are clever than you.
So you mean I'm foolish? That's hivyo ndio unataka.
Unawezaje sema hujatumiwa pesa na inasoma jina ya baba yako mpaka jina yako majina yako yote tatu?
Kwa nini hai reflect?
Sasa niulize huyu ni nani?
Why doesn't it
Swali ni huyu ni
Sinajua umekuwa
reflect?
nani?
ukidelete.
Kwa nini hai reflect hapa?
Swali ni huyu ni nani nilikuwa natumia? Like huyu ni nani tulikuwa tuna communicate na yeye?
So madam, uliolewa huku lini?
Tumekaa sana na yeye.
Mlioana after huyu ameenda Qatar?
After one year ndio tulioana.
So pia akiwa huku mlikuwa mna date?
Yeah, but haikuwa serious.
Yaani umesave babe?
We kazi yako ilikuwa tu kuangalia transaction. Wachana kuangalia nani ati ametuma, nani anaitwa babe na nani haitwi. Your business was only kuangalia transaction. Umepata? Hujapata? What else?
Okay, madam, I think whatever you are going to do now, huyu hataki kuadmit ya kwamba
Sasa okay, hataki kuadmit kivipi na ndio hii evidence? Nimewaonyesha evidence. I need my money.
Sio kwa nini wewe unapendelea? Kwa
Nataka pesa.
so umesema
nini wewe unasikiza huyu pande
Si ndio hii
okay,
ya huyu na mimi
evidence?
sawa, wacha basi
haunisikizi?
Si ndio hii evidence?
mimi, wacha nikuwe mjinga, wacha nikuwe mjinga mister, nikusikize.
Nataka pesa yangu.
Umesema mtoto alichukuliwa na brother yake.
Alichukuliwa na brother yake. That is after wamenipiga.
Brother yake mwenye anaitwa aje? Brother yake anaitwa aje?
I can't remember his name, but if because wakati alinipigia simu kuniambia anakujia mtoto,
Pigia bro yako confirm. Pigia simu.
na asikudanganyi, hana brother mmoja.
Pigia wote wawili. Mpigie simu.
Mmoja kwa mteja.
You see? You see? No evidence at all. Hana, she doesn't have anything to show. Mati moja ako mteja. Kwa nini sasa ndio ako mteja? Kwa nini sasa ndio ako mteja?
Unajua hata we ndio makosa. Wewe ulipeana mtoto bila kuniambia. Saizi unadanganya uliniambia. Tuliongea na wewe wapi kuhusu mtoto?
Didn't I tell you?
Like umeona senior, umeona conversation yote kuhusu mtoto?
Umeonyesha proof, umeonyesha transaction, umeonyesha transaction. Na mimi nikuonyeshe.
Hapana. Wait, wait.
Unajua hatuwezi.
Umeona conversation yote kuhusu mtoto ati oh napeana mtoto?
That one we talked to, hata hiyo tukiongea ilikuwa on a call. Hii tukiongea ilikuwa on a call.
Oh. So hapo ndio umeamua kuniruka nayo, si ndio?
You know, wewe umeulizwa evidence yako ukatoa.
Hivyo ndio umeamua kuniruka nayo.
Now mimi nikitoa yangu unasema na kuruka.
Toa evidence ya ukiniambia unapeana mtoto.
That one was on a call, not chat. Hiyo hatukuchat, tuliongea.
But as I know tujaiongea na wewe kuhusu kupeana mtoto. Period. Najua tujaiongea na wewe kuhusu kupeana mtoto.
Wacha nitafute.
Uliifanya on your own kwa sababu ya kuoa. Ukaona umefika mwisho kabisa unaweza oa.
Give me a minute. Ni kitambo sana. 6 months 2 weeks sio hivi karibuni. Wacha nikuonyeshe that call.
But hukuniambia, haukuniambia.
Let me show you.
Cheki chenye utafanya ni nisaidie pesa zangu mimi nikaende.
Why, unasema kwa nini ulinitumia pesa?
Nisaidie pesa zangu mimi.
Which money? Unasema ulinitumia pesa gani? Tena ni nini pesa yako ilikuwa inanisaidia?
Si wameona evidence? Ah, si kuna evidence. Wewe fanya hivi, roho safi, nisaidie pesa yangu niende. Roho safi.
Roho safi ama chafu?
Ubaki roho safi, it's my money.
Sina pesa yako.
Ni pesa yangu, jasho yangu.
I owe you nothing. Literally nothing.
Ubaki na mwanamke wako.
Mimi pia nilikuwa naenda kazi na I was sweating.
Sawa, you were sweating for your own. Na mimi nilikuwa na sweat for our. Let me, yani hata una appreciate. Like you're just fooling me. Babe, tuma pesa. Babe, tunafaa kufanya hivi. Babe, we have to do this. Babe, babe, babe. Don't babe me now. Nisaidie pesa yangu niende.
Senior, I'd love to ask you a question. Huyu anasema ati alikuwa ananitumia pesa. And my wife is a witness. I am working. Aliacha nikiwa nimeandikwa kwa kawa.
Don't fool people with the working. Ah.
Ati, you can see we have the evidence, right?
Unafool watu na kuwork, sijakataa. But this is my money. Mnaishi kwa pesa yangu. Hii kuwork una work ni kufool watu una work.
Then
Evidence ya pesa yangu ndio hii. Nataka pesa yangu. I need my money na usinifanye hivyo. Wewe usicheze na mtu kwenda Qatar. Si rahisi venye unafikiria hivyo. Nisaidie pesa yangu niende, mlango uwazi. Ubaki hapo na mwanamke wako.
you know what? Keep that mouth shut.
Nataka pesa yangu.
Tunaongea na Senior Dave.
I need my money.
Keep that mouth shut. Wacha tuongee na Senior Dave.
I need my money. Nataka pesa yangu.
Senior Dave, siwaambie huyu mdema anyamaze basi.
I have nothing to do more.
Tusikizane.
Nataka pesa yangu.
Juu nimeona wewe anakusikiza hata kuliko vile mimi ananisikiza.
Unaona, si ulioa? Right, nimekubali. Ukaamua kutelekeza mtoto wangu na kumtupa, mimi sikuagree na wewe. You do by your own. Sawa, nimekubali. Wacha nikaende nikatafute mtoto wangu na huko mbele, lakini nisaidie pesa yangu. Nataka pesa yangu. Hiyo ndio nataka sai kabla nitoke kwa hii nyumba. Nataka pesa yangu. Ni hiyo tu. Na ubaki hapo na huyo mwanamke wako.
Senior, before she foolishly interrupted us, nilikuwa nakwambia hivi.
Nataka pesa yangu, wacha kuita senior. Nataka pesa yangu.
Anasema ametoka Qatar, which is true. Alienda na akaniacha na akaacha mtoto. Mtoto wake akakujua na brother, mtoto wetu akakujua na brother yake after amenipiga. Anasema amekuwa akinitumia pesa. Anasema ati kuhusu cement. Anasema we talked about cement. Hii nyumba since kutoka wakati ilimaliziwa hakuna hata repair. Yani ilikuwa furnished kila kitu, hakuna repair yote imefanywa. Mnasema kuhusu mabati, mmefika huko juu mkaona nini iko huko juu? Hata hakuna mtu huenda. Ni tanki iko huko ya maji. Tanki utaekelea juu ya mabati aje? Ni pesa gani ya mabati unasema?
Ulikuwa unakula na mwanamke wako basi.
Si nimeona hizi ni rentals, bro. Kwani tena rentals zimekuwa zako?
Wewe huko juu umeona kama kuna mabati? Kama umefika huko juu.
So ulikuwa unatumiwa hii nyumba rentals yenye naona inatumiwa hapa.
Guy, nimekuwa nikifuliwa guy.
Rentals bro imekuwa yako sure. Like for real, my brother. Unataka kutuambia rentals imekuwa nyumba yako?
Hata ajielewi.
Si nimeona ni rentals.
Mbona mnasema ni rento?
Hizi zimeandikwa hapo kwa gate.
Na unasema ati iko na mabati ama ni kwako huko?
Mr. Cahill, what's up?
Yes. My brother. Peana pesa za wenyewe.
Yeah, nataka pesa yangu.
Only that. Ndio tuweze kutoka kwa hii nyumba tuache na amani.
Ni pesa tu mnataka?
Yeah, ni pesa nataka.
Mimi sina pesa yako. Toka uende.
Nataka pesa yangu.
Mimi sina pesa yako.
Nataka pesa yangu. Sitoki hapa. Nataka pesa yangu.
Young girl.
Nataka pesa yangu.
Na from kitambo ulikuwa unanijua.
Nataka pesa yangu.
Peana pesa zako za wenyewe.
Nataka pesa yangu. Sitoki, sitoki.
What don't you understand? Sina pesa yako.
Sitoki. Sitoki hapa. Sitoki hapa Jose. Jose sitoki.
Unajua? Unajua?
Jose sitoki.
I have no money. I have no money.
Jose sitoki, nataka pesa yangu.
I have no money.
Peana pesa bro.
Jose sitoki hapa, nataka pesa yangu. Usinitupe nje.
Kwani unajiona na nguvu hapa?
Usinitupe nje Jose, nataka pesa yangu. Jose nataka pesa yangu.
Ujinga bro.
Jose nataka pesa yangu.
Nataka pesa yangu.
Huku kwangu mtatoka.
Sitoki.
Simpatie haki yake.
Nataka pesa yangu.
Mpe haki yake wewe.
Sitoki, nisaidie pesa yangu niende. Sitoki. Nataka pesa yangu. Hatutoki.
Huku mtatoka.
Nataka pesa yangu.
Mpe haki yake. Mpe haki yake bro.
Nataka pesa yangu. I need my money, Jose, nipe pesa yangu.
Mimi sina pesa.
Mbona unanifanyia hivi lakini?
Na mtoke kwangu, mtoke kwangu.
Nataka pesa yangu.
Peana haki ya wenyewe bro.
Usinifanye hivi. Nipatie pesa yangu.
Tokeni kwangu.
Nataka pesa yangu.
Boys, nikusikie usikii, tokeni kwangu.
Nataka pesa yangu.
Tulia, tulia bro.
Jose, nipe pesa yangu please. Nipe pesa yangu. Nipe pesa niende. Nataka pesa yangu tafadhali.
Si umeachiwa bibi?
Please.
Si umpe haki yake bro.
Nakuacha ukae hapo na huyo mwanamke wako, nisaidie pesa yangu. Nisaidie pesa yangu.
Tokeni kwangu. Sina pesa yako.
Sitoki kabla unipe pesa yangu.
Mimi sina pesa yako. Tokeni uende.
Ushatupa mtoto.
Twende.
Mimi sina pesa yako, toka uende.
Sijali.
Toka uende.
So niende bila pesa.
Go. Ushaambiwa.
Kwani mimi ni mtoto unirushe bro?
So niende bila pesa.
Mtatoka uende. Let's go.
Sasa unafanyaje bibi yako bro?
Go, go.
Si unitafute ni sanitize ujue wewe. Wewe, hey. Acha cameraman wangu ayatoke. Twende, twende bro. Twende, twende man.
Hawezi toka.
Wacha ujinga haya.
Ni nini una shoot nini hapa?
Bro, ukiaguza hii kamera bro.
Toka pia eh.
Ukiaguza hii kamera utajua ujui. Madam. Sasa utaenda wapi?
Ha?
Utaenda wapi sasa?
Sijui hata nitaenda wapi. Ameamua kunifanya hivyo.
Bosi, unaona kama nitalala studio ama?
Labda tumpeleke kwao. Sawa, twende, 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 twende.
This is all about life.
Twende, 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 twende. Bro, sitaki fujo. Sisi tumeenda.
Tokeni na muende na msirudi hapa tena.
Twende madam.
Utaona. Utaona, ngoja.
Twende, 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 twende.
Utaona.
Director, twende home.
Twende, twende.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave